Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, kocha Juma Mgunda ambaye kwa hivi sasa anaiongoza Simba Sports kwa muda mara baada ya kuwa ameondoka kocha Abdelhak Benchikha, bwana ameendelea kuteka hisia za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania kutokana na namna ambavyo amekuja kuibadilisha Simba Sports ndani ya muda mfupi kabisa. Ana moja kati ya watu ambao wamependa jambo ambalo analifanya kocha Juma Mgunda ndani ya Simba Sports ni pamoja na mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Farhan Kiham, ambaye yeye ameamua kutoa ya moyoni kabisa kuhusiana na kocha Juma Mgunda. Kabla sijakwambia ni kipi ambacho Farhan Kiham amekisema, basi mimi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa za kwetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo mtazamaji wa Umela Media. Niite Swak Saidi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Farhan Kiham ameandika ujumbe akisema kwamba ni wakati sahihi wa viongozi kuziba masikio na kuvaa vazi la utayari, wamwachie Juma Mgunda hii timu jumla ende nayo. Kama alifanya maajabu na Coastal Union yenye bajeti ya kawaida anakwenda kuwa dume, basi sio bahati mbaya. Amekuja Simba na bado kila akiitwa anafanya vitu vya maana. Baba mkwe apewe hii timu leo dhidi ya Azam, bora sana iliyotesa mbele ya Young Africans, bora sana. Simba anamiliki dimba na kufunga anavyojisikia, sio bahati, ni uwezo wa kiufundi na namna anaweza kubadili kikosi. Baba mkwe Mgunda apewe hii timu jumla. Timu haina Babakar Sal, Saido Ntibazonkiza, Henock Inonga, Clatous Chota Chama, Kibu Dennis wala Miquissone, alafu wanaopiga mpira mwingi. Na nikuongezee tu kwamba pia hakuwepo hapo beki Kapombe, naye pia kwenye kikosi hakuwa nje. Kwa hiyo kwa mujibu wa Farhan Kiham, yeye anasema kwamba Juma Mgunda apewe timu bwana. Wewe mtazamaji unasemaje? Kumbuka kwamba Simba Sports wameibuka ni ushindi wa bao 3-0 mbele ya Azam Football Club ambayo walitoka pia kuitwanga pale visiwani Zanzibar kwenye kombe la Muungano. Wamekuja tena wamekutana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, bado Azam wamechezea kichapo mbele ya Simba Sports na hivyo kuongeza ushindani kuzidi kuwa mkubwa katika kuitafuta nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa sababu msimamo ukiangalia ulivyo kwenye nafasi ya kwanza Simba siwaone. Kinyume na hapo, labda Yanga apoteze mechi zake zote zilizosalia alafu Simba ashinde zote, jambo ambalo kwa namna Yanga wanavyopeleka moto sidhani. Lakini yote kwa yote, vipi Mgunda abaki au aondoke?